Na mwenendo wake, tukimwomba Allah aweze kutujalia tuwe miongoni mwa waumini kama hao. Kwa kweli sawa na jina la hafla hii au sherehe hii, kwa kuwa hii ni sherehe ya Allah na Mtume, tunaweza tukaizungumza yale tu ambayo Allah ameyazungumza, Mtume ameyazungumza kuhusu mabinti hawa wako hapa. Labda hata jioni inaweza ikatufikia tusome aya, tusome hadithi, kwa kuwa watu wenye kubeba kitabu cha Allah, Allah anasema hao ni watu wake, hawa ni wa binti wa Allah, hawa ni watu wa Allah. Ndio Mtume anatuambia hivyo, wenye kuibeba Qur'ani hao ni watu haswa wa Allah, bimaana hawa wamekuwa ni watu wa Allah, pamoja na kuwa labda jamii haitawaona hivyo na sisi hatuwaoni hivyo, lakini uchao mbele ya Allah ni kingine. Acha tu nizungumze kwa kweli kwa kuwapongeza, kwa kuwa Allah anatuambia kama angeliteremsha Qur'ani juu ya milima, tungeliona milima inatikisika, inapasuka kwa uzito wa Qur'ani. Lakini tizama hawa, siamini kama kuna mwenye ana kilo 50 hapa. Yupo? Una kilo ngapi? Amebeba mzigo ambao milima ingelipasuka kwa kuibeba Qur'an, lakini wameibeba hawa. Kumbe hawa ni watu wengine mbele yake Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Hawa wamekwisha kata tiketi ya kuingia ndani ya pepo ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama wataambiwa wale walioisoma Qur'ani na kuhifadhi. Anawaambia ikra wartaqi warati, soma. Venye unasoma unakwenda unapanda ngazi kama vile ulivyokuwa unasoma duniani. Kisha anaambia daraja lako pepuni ni aya ya mwisho utakayoishia. Aya 6236 ziko kichwani. Unaona atafikia wapi? Firdausi ndio atakuwa kwenye pepo ya kuwa pamoja na Mtume. Ni fahari iliyoje kwa kweli. Labda watanisamee kama watakuwa wanatuambia wale waliohifadhi Qur'ani siku ya Kiyama Allah atawavisha taji. Taji maana yake ni zile kofia za kifalme, ndio wanavishwa hawa mbele ya Allah. Kisha wanapewa kufaulu, bimaana pepo, alafu wanaambiwa mtakaa humo milele. Kisha wanaletwa wazazi wao, wazazi wa mtoto aliyesoma Qur'ani. Mzazi anavikwa joho la fahari mbele ya halaiki za watu. Ye mwenyewe anashangaa, anamwambia Allah, haya nimeyapata wapi? Nimeyatoa wapi haya? Allah anamwambia ulimsomesha mtoto wako Qur'an. Waislamu, amuoni wivu? We mzazi, hauoni wivu kuwa na mtoto kama huyo? Wewe ambaye mtoto wako hajasoma, hauoni na mimi nimpeleke wangu awe kama huyo? Pepo unaitafutia wapi? Au utaipata pepo ku kitchen dawa wala kitchen party? Na kukatalieni. Na ingekuwa tunge kitchen party hapa tungekuwa ni vurugu. Simngeleta fujo. Amngetulia. Sasa hii ndio pepo hii. Kesho huyo anakuwa ni mama, anajua majukumu yake. Acha nimalizie kwa sababu naona muda unakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia tuwaonie wivu watu wa Qur'an. Wivu ni haramu kwenye Uislamu. Usimwonee wenzako husda kwamba kwa nini yule yuko hivi, lakini Mtume anatuambia ukiona mwenzako yuko na Qur'an, Na we kuwa na wivu, kwa nini Allah nijalie niwe kama ule? Sasa wazazi kuwa na wivu, na mimi na mtoto kama huyu, na wale vijana wenyewe hawajasoma, na mimi niwe na wivu niwe kama huyu. Ndio Mtume anatuambia hivyo. Ama wivu mwingine, fulani ana gari ana nini, Mtume, hiyo ni dhambi tena, Allah atakuweka motoni. Lakini Mtume anaturuhusu tuwaonee wivu watu wa Qur'ani. Mzazi hauna mtoto kama huyu, Allah amekupa watoto, kwa nini usiteui umoja awe kama hao? Na we kesho uvikwe vazi la fahari mbele ya halaiki. Na ule mtoto ambaye hajasoma, kwa nini asiwi na wivu na mimi kesho niwe hapa na mimi wanifanyie kama haya? Kwa hiyo kwa kweli kama nilivyosema, sherehe yetu hii ni sherehe ya Allah na mtume wake, ina mengi, kwa kuwa sio sisi tumeianza, imeanza huko kwa mtume na maswahaba zake ndio waliandaa sherehe kama hizi. Kumbe tukitaka tukuizungumzia hatutokutoka hapa, kwa sababu aliyoizungumzia ni Allah na mtume wake. Kweli acha niwapongeze wa binti zangu hawa, kwa kweli Allah akubarikini, Allah akuzidishieni juhudi, Allah akuzidishieni hifdhi ya kuzidi kuhifadhi hiyo Qur'ani izidi kubaki kichwani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.